Shalom, kwa jina naitwa Getrude Vincent kutoka chuo cha Jordan. Mimi ni Matengo kutoka mkoa wa Ruvuma. Nipo hapa kwa lengo la kumshuhudia Mungu katika maisha yangu, kwani amenitendea mambo makubwa sana. Asante pia Mungu kwa ajili ya zawadi ya uhai. Mimi ni mzaliwa wa kwanza ndani ya familia na ni wadogo zangu pia wawili. Mama yetu alifariki kipindi tupo wadogo, akiwa amemwacha mdogo wangu na miezi 6. Inasemekana kwamba mamangu alifariki kutokana na kurushiwa jini kwenye nyama. Kwa hiyo hilo jini likamtesa mpaka umauti wake. Lakini pia inasemekana kwamba kwenye nyumba yetu aliwahi kupita simba, na baada ya mama kumwona huyu simba ikabidi ashtuke, akaogopa, akakimbia kuingia ndani. Anapoingia ndani basi akakutana na nyoka, anatoka ndani, mama anaingia. Mama anaingia ndani. Basi baada ya mama kufariki, baba ikabidi aoe mke mwingine. Maisha kuishi na mama wa kambo, mama yetu wa kambo akawa anatupatia chakula mkononi, mimi na mdogo wangu ambaye mama yetu alifariki, lakini pia yule mdogo wangu kabisa ambaye alikuwa na miezi 6, sister ndugu yetu alimchukua akawa anamlea. Kwa hiyo sisi tukawa tunaendelea kuishi na mama wa kambo. Kwa mama wa kambo akiona chakula kinakaribia kuisha, basi anamega tonge la ugali anatupatia kila mtu kwenye mkono, na mboga anatupatia, anatuambia mkishamaliza muende mkalale. Basi chakula kinachobaki baba, mama na watoto wake wanakaa wanaendelea kula basi. Lakini pia tulikuwa pamoja na kwamba alikuwa anatufanyia hivyo, bado nikawa naendelea kufanya kazi, nalima mahindi, nalima alizeti, nalima viazi, kukata nyasi, nalima kila kitu afu napanda. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kuwa nilikuwa na mkono ambao nikipanda kitu yani kinakuwa na kinakubali. Kwa hiyo nikipanda mahindi basi mama anasema kwamba mahindi yakishakomaa, anasema kata haya mahindi madogo madogo, haya makubwa usikate. Lakini pia viazi nina mkono kwamba nikipanda viazi basi viazi vinakuwa vikubwa sana. Mama akipanda viazi vyake vinakuwa ni kamba tu. Basi utakuta akishaona hivyo basi anaenda anachimba vya kwangu anapika. Mimi nikitoka shuleni nikija basi nakuta vyakula, nakuta nani viazi vimechimbwa vimeliwa. Lakini pia kuna muda nilikuwa siendi shuleni, mama anasema ubaki hapa, ubaki kufanya kazi. Au labda pengine kama nimeenda sehemu fulani, ananifuata huko kwa sehemu niliko ili nirudi nije kufanya kazi. Utakuta naenda kusaga mbali kabisa na nipo peku natembea nimebeba debe moja na bado nilikuwa umri mdogo, lakini nikawa nabeba mizigo mizito. Lakini pia nikawa na kwa sisi kwetu kuna milima milima, kwa hiyo naenda kuchota maji na nimebeba ndoo la lita 10 la maji, lakini pia nimebeba na mtoto mgongoni na napandisha nayo mlimani hivyo. Lakini pia pamoja na kwamba nilikuwa nafanya hizi kazi, natafuta kuni, naenda sehemu ya mbali, kwa sababu nyumba zetu sio zile za karibu karibu, ni za mbali mbali, kwa sababu sisi kwetu ni kijijini. Kwa hiyo naenda kuni, naenda kutafuta mbali na narudi nazo. Lakini pia maji nachota, nahakikisha kila kitu kimejaa, lakini mama akija anatumia, na usiku tena anatumwa kuchota maji. Kwa hiyo ikawa ni desturi ya mimi kwenda kuchota maji usiku, mpaka kulikuwa na mtendaji ambaye alikuwa kila akitoka kazini ananikuta mtoni. Basi akaniambia, mwambie mzazi wako usiwe unakuja huku kuchota maji usiku. Lakini mtendaji huyo alichoka kwa sababu kila siku alikuwa ananiona, ananikuta nachota maji mtoni. Basi pamoja na hayo pia ni kwamba baba alikuwa anamwamini sana mama. Kitu ambacho mama akimwambia basi baba anamwamini. Kwa chochote kile nani mama atakachomwambia baba, baba anakipokea. Na baba alikuwa ni mkali kweli, akinichapa kichapa fimbo moja nimepasuka damu tu. Lakini pia kama sijapasuka basi nimevimba. Lakini pia kuna siku nakumbuka nilienda shuleni nina makovu usoni, ni damu, makovu sana usoni. Lakini wenzangu akiniuliza basi siwezi nikasema kama mzazi ameniadhibu. Nilikuwa nasema kwamba mwenyewe nimeanguka au labda kwa bahati mbaya labda nimechezea vitu fulani vikaniumiza. Kwa shuleni pia nilikuwa naenda peku, lakini pia sio siku zote nilikuwa naenda shuleni. Kuna mama akisema kwamba usiende shuleni, basi nikawa natii siendi shuleni.
Lakini pia babangu ni yule mtu ambaye anapenda pesa. Kwa hiyo nilikuwa najishughulisha na hivi biashara vidogo vidogo, kama kuuza mboga mboga, kuuza matunda, kuuza vitu. Kwao nilikuwa nikitoka kwa wale ambao wanakufahamu sehemu ambako kunaitwa Lihale, na kwa lakini pia kama unakufahamu sehemu kunaitwa Mkako, lakini pia kunaitwa Machimbo. Baada ya Mkako unaenda Machimbo. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka Lihale, nipo peku, nimebeba na matunda yangu au na mboga mboga au ni chochote ambacho naenda kuuza, kutoka Lihale nipo peku mpaka sehemu kunaitwa Machimbo, maeneo ya Mkako. Nikawa huko nauza, nikirudi baba hela anasema lete huku. Kwa hiyo nikawa yani ilikuwa ni desturi yake, na mzazi akisema basi amesema, ilikuwa inabidi kutii sheria. Kwa hiyo nilikuwa ni kila ninachoenda kuuza basi nikirudi baba anasema lete hela, nampa. Ni kwa sababu ndio hivyo, unakuwa mzazi huna namna, unatii. Lakini pia sikubahatika kupata malezi kusema kwamba baba ndo, yani yeye ndo msaada kwangu, yani kwamba mahitaji, mavazi, sijui nini, hapana, sikubahatika. Lakini nakumbuka msaada wa baba kwangu mimi, yani niliupata pale nilipopata komunio ya kwanza, ndipo niliona msaada wa baba kwa kununua hivyo vitu mbalimbali ambavyo vilisaidia siku hiyo ya sherehe. Lakini pia hata mwenyewe nilishiriki kwa kulima, kupanda na mambo mengine mpaka kuvuna. Lakini pia nakumbuka kipindi cha kipaimara, nimetoka tu kanisani narudi nyumbani hakuna mtu, basi nikaenda kwa mama mkubwa ambaye alikuwa nyumba ya jirani yetu, yani ni mama yetu mkubwa, mama yangu mimi, afu sasa dada yake. Japo mama yetu huyo wa kambo alikuwa anatukataza tusiende huko, anasema kwamba huyo ni mchawi, usiende kwake, ukimkuta njiani usimuongeleshe, akikuongelesha usimjibu. Kwa hiyo sasa huyo huyo mama ambaye alikuwa naambiwa kwamba nisiende kwake ndio aliyenisaidia siku ya kipaimara. Kujifika nyumbani hamna mtu, hamna chochote. Kwa hiyo nikaenda kwa huyo mama akanipatia yai, nikaenda kupika ugali wa muhogo nikala. Kwa hiyo sherehe ikaishia kwa namna hiyo. Lakini pia huyo mama kambo kuna siku amekuja nyumbani akaniambia, mbona mimi nikajua umeenda kumtembelea mama yako, nikajua umeenda kumsalimia mama yako, kumbe upo. Sasa nikashangaa nimeenda kumsalimia mama yangu, na ukikumbuka nani kwamba mama yangu ni amefariki, sasa ninaenda kumsalimia wapi? Kwa basi unakuwa unapotezea, una nani tu hivyo hivyo. Lakini pia mama alikuwa ni yule ambaye hakaliki nyumbani, anaweza kaondoka hata wiki nzima. Kwa mimi nipo naendelea kulea watoto wake. Watoto hata kama wapo wadogo bado ananiachia, na nahakikisha mazingira yapo vizuri nyumbani, watoto nawafulia nguo, kila kitu kipo vizuri, na hata kama mama hajaacha chakula basi nahakikisha chakula kipo. Mimi nilikuwa naenda kutafutiza mahindi kwenye mashamba ambayo tayari wameshavuna mahindi, natafutiza mahindi afu naenda nikishapata mahindi naenda kukoboa kwa ajili ya kande kwa wale watoto wakubwa wakubwa, basi walikuwa nikishakoboa kwenye kinu na naosha napika kwa ajili ya kande. Lakini kwa wale watoto wadogo kabisa nikawa naenda nasaga dona kwa ajili ya kuwapikia uji. Lakini pia kama tukikosa hata haya mahindi ya kupita kutafutiza kwenye mashamba ya watu, nilikuwa nimelima mihogo. Kwa hiyo mihogo ikisha kuwa mikubwa nikawa nachimba, namenya, naiosha, na katakata vipande vidogo vidogo sana. Kwa hiyo nikisha katakata vipande vidogo vidogo basi vinawahi kukauka. Vikisha kauka nachukua naweka kwenye kinu, natwanga, natwanga, ikisha kuwa tayari imesagika basi nachukua nachekecha, afu baadaye naendelea kutwanga tena hivyo mpaka napata unga mwingi kwa ajili ya kupika ugali. Kwa hiyo nikawa tunaishi kwa namna hiyo. Kwa hiyo mama yetu pia, lakini hata kwenye kulima alikuwa akiniona tu nimesimama anachukua jiwe ananirushia mgongoni. Kwa hiyo nilikuwa nikisimama kulima ni kulima amna kusimama, yani ni kuinama kulima amna kusimama. Kwa hiyo nilikuwa nalima, utakuta kuna siku mpaka nalima namaliza hata robo heka. Namaliza robo tatu ya heka nzima. Na nakumbuka kuna siku mama moja alinishangaa sana, nipo napalilia alizeti. Nimeenda shambani saa 11 asubuhi. Lakini huyu mama amenikuta saa 2 asubuhi.
Akawa amenishangaa, akanishangaa sehemu ambayo nimelima, nimepalilia kupalilia alizeti. Lakini pia mpaka muda ambao huyo mama anarudi akanikuta bado na nikawa sasa namalizia hizo alizeti. Ni sehemu kubwa sana, mpaka alishangaa akasema kwamba wewe ukifika kwenye umri wako kuolewa utakuwa umechoka, usifanye kazi nzito sana, afu hata hivyo umri wako wewe ni bado huwezi kufanya kazi hivi kwa saizi. Lakini sasa unakuwa huna namna kwa kuwa upo kwenye mazingira haya na huwezi kusema chochote wala huwezi kuwa na maamuzi yoyote. Basi nikawa naendelea kufanya hizo kazi. Ndio hivyo, mama alikuwa akinishika sikio hivi akitoa hivi, yani akiwa na hasira. Labda amekuja nyumbani mtoto wake analia, anakuja ananisema, akishanishika sikio akinitoa basi damu zinatiririka. Kwa hiyo hata akisema kwa baba, basi baba ananichapa. Ananichapa na maisha akawa yanaendelea hivyo. Nikawa naishi kwa namna hiyo. Lakini pia nakumbuka kuna siku baba na mama hawakuwepo, mama kama kawaida ni anakuwa anaondoka kwa muda mrefu. Basi mimi nikawa naendelea kuishi na watoto wake. Lakini ilivyofika usiku bado baba na mama hawakuwepo. Kwa hiyo kwetu sisi ni kwamba kama mama na baba hawapo afu kuna mtoto mdogo, yani mtoto mdogo, basi inabidi uende ukalale kwenye hicho kitanda cha mzazi wako, upo na huyo mdogo wako ako katoto kachanga au mtoto mdogo kabisa. Kwa hiyo ikanibidi niende nikalale na huyo mtoto mdogo. Kwenda kulala na huyo mtoto mdogo kwenye kitanda cha wazazi wangu, nashangaa naamka nashtuka usiku kuona mtu amenilalia juu yangu, kuangalia ilikuwa ni baba yangu. Nikashangaa sana, yani ilikuwa ni kitendo cha ubakaji. Nikashangaa, nikashtuka, kushangaa baba yangu amenilalia hapo, amenilalia. Basi ikanibidi sasa nitafute njia ya kuweza kuondoka kwenye hiyo sehemu. Yaani ikanibidi nijifanye hata kulia, yani ikanibidi tu nilie. Kwa hiyo nilivyolia baba akaniuliza vipi, nikamwambia naomba nikakojoe. Basi alivyoniambia hivyo, nilivyomwambia hivyo basi akasema haya nenda, lakini usimwambie mtu sawa? Nikamwambia, nikasema sawa. Nilivyoondoka sikurudi tena, nikaenda kwenye sehemu ambako nilikuwa nalala, nikaendelea kulala. Lakini alivyoniambia hivyo kwamba usiseme, na kweli sikuwahi kumwambia mtu, na hii ilinitesa sana. Yani kwenye maisha yangu nimeteseka sana na hiyo shida, yani imenitesa sana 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 sana. Kwa hiyo katika kuishi huko baba alifanya kosa huko kijijini Lihale, ikatubidi tuhame hiyo sehemu tuende kwa babake, yani babake baba yangu. Sasa tuende kwa babu. Tulivyokuja huko kwa babu tena maisha ni yale yale. Babangu alikuwa ni mtu ambaye hakaliki nyumbani. Kwa mimi nikawa nafanya kibarua, kama ni kulima nalima. Watu wananiambia utakuwa umechoka mpaka ukifika umri wa kuolewa, kwa sababu unafanya kazi bado, wewe bado ni mtoto mdogo, unafanya kazi nzito sana. Lakini sasa unakuwa huna namna, kwa sababu ndo umeishi kwenye haya maisha ya kujitegemea bado ukiwa bado mdogo, na hata kama usipofanya kazi unafanyaje? Kwa hiyo basi nikawa nafanya kibarua, kama ni kulima au ni kuchuma kahawa. Hela ninayopata naenda nanunua mahindi au ni mihogo na saga kwa ajili ya ugali. Huo ugali nikishapika basi namwekea na baba, akija na yeye anakula. Lakini pia baba ni yule pia kama kawaida yake ni kupenda hela. Kwa hiyo ananiambia, "He, unaenda kwenye kibarua, unaenda kupewa shilingi ngapi?" Kwa hiyo mimi nikawa nadanganya kwa sababu nilikuwa napenda shule. Nakumbuka kule Lihale tulitolewa tu, yani hatukuwa na uhamisho. Kwa hiyo mdogo wangu aliacha shule kabisa, alikuwa darasa la 4. Mimi na mimi pia tuliachishwa shule kwa namna hii, lakini mimi bado nilikuwa na kiu ya kupenda kusoma. Kwa hiyo nilipofika huko kwa babu sasa, baba alivyokuwa anasema haya, unaenda kufanya kibarua unapewa shilingi ngapi? Naweza nikamwambia labda ninapewa shilingi 500, kumbe napewa 1000. Kwa hiyo nikishafika nampa baba 500, 500 inakuwa ya kwangu. Hivyo hivyo kama siku nyingine tunalima labda kwa 2000 kwa siku, namwambia tunapewa 1000. 1000 nampa, 1000 naweka. Kwa hiyo zile hela ambazo nilizokuwa nazibana nikafanikiwa nikanunua nguo, uniform na madaftari, nikarudi tena shuleni. Lakini kurudi tena shuleni sikuwa na uhamisho, kwa hiyo ikanibidi tena nifanye tena kibarua hivyo hivyo. Nafanya kibarua, ile nyingine nampa baba, ile nyingine nazibana hivyo hivyo, ile nyingine nampa baba. Anaweza taka yeye anasema alete hela, leta hela ambayo umeipata huko, nampa. Kwa hiyo ile ambayo nilikuwa naibana mwenyewe ile Ndo nikampa baba, naomba nitafutie, naomba kanichukulie nini uhamisho ili niendelee na masomo. Anasema haya, lakini akifika anasema mwalimu amehama, kwa hiyo imekosekana kupata uhamisho. Ikanibidi nitafute tena nani hela tena nyingine, nikafanya tena kibarua, nikatafuta hela, nikampa tena baba, nikamwambia naomba nisaidie niweze kupata cheti cha uhamisho. Lakini baba akapokea akasema sawa, kwenda kurudi ndio hivyo, hamna chochote ambacho anakisema. Kwa hiyo sasa mpaka hapa mimi ikanibidi niache shule kwa sababu sikuwa na uhamisho, na primary darasa la 7 lazima uwe na uhamisho ndipo umalize shule, ufanye mtihani. Kwa hiyo nikaacha shule. Katika kuacha shule nikawa bado naendelea kuishi pale maisha na baba. Najitahidi nafanya kazi zote. Nikienda kwenye kibarua nataka hela, nampa hela, nyingine na bana. Kuna siku alikasirika kabisa. Yaani itaka kwamba nisimpe hela. Alikasirika kabisa. Kwa hiyo ikanibidi nimpe tu. Ikanibidi nimpe tena, nikampa yote ambayo nimetoka kufanya hicho kibarua. Lakini pia pamoja na kwamba nataka hela ila lakini pia chakula hakikuwepo nyumbani. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe pia nikawa nafanya hizo kibarua, afu natafuta chakula, chakula hicho nishapika namwekea na baba pia. Kwa hiyo basi kuna siku nakumbuka babu yangu mimi ana wake wa uzeeni. Yaani ana wake wa uzeeni. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi hapo na wake wa uzeeni wa babu. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na jiko langu, mimi na babangu tulikuwa na jiko letu. Kwa hiyo nikashangaa bibi ananiambia Getu twende tukalale. Haikuwa desturi yake na haikuwahi kutokea. Akaniambia Getu twende tukalale. Nikasema sawa bibi, na nakumbuka nilikuwa nimepika maboga na mahindi jikoni. Sasa nikawa nasubiria yaive afu nile nikalale. Ananiambia Getu twende tukalale. Nikamwambia sawa bibi, nasubiria yakiiva basi nitakuja kulala. Akaniambia Getu twende wewe. Nikamwambia sawa bibi nitakuja. Twende, anarudia tena. Nikasema hai nitakuja. Basi baada ya muda kidogo nikashangaa mbwa anakuja. Alipokuja mbwa nikamrushia kisiki cha moto akatoka. Baada ya muda tena kidogo nikasikia sauti ya ndege ambayo hata sijawahi kumsikia. Sauti ya ndege ikanifanya niogope kidogo, lakini pia mimi sio mwoga, kwa hiyo ikanibidi niogope kidogo. Kwa hiyo ikanibidi nitoe hayo maboga na mahindi nikaanza kula. Baadaye ikanibidi nibebe sasa nipeleke ndani. Kuja ndani nikashangaa, yani naona homa ya kutetemeka, yani kama homa inazidi mwilini mwangu. Kusimama hivi ni homa yani ni mwili mzima natetemeka. Kulala hivi nikasema nilale kitandani natetemeka. Kutembea hivi natetemeka. Sasa nilivyoona hali hii inanizidia, ikanibidi niende sasa kwa yule bibi ambaye aliniambia twende tukalale. Kwenda kumuita, kumgongea bibi, bibi, bibi kimya, bibi kimya, babu kimya. Nikaita babu kimya, babu kimya. Basi ikanibidi nitafute msaada mwingine. Nikaenda kwa sababu baba zetu sisi wamejenga karibu na nyumba ya huyu babu, yaani nyumba ya baba yao. Kwa hiyo ikanibidi niende kwa baba zangu hao wadogo. Nimeenda kwa baba nikamwambia baba mimi naumwa. Akasema aha. Kwa hiyo yani inaonekana kama alikuwa anajua mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu kwetu sisi pale kwa huyu babu kuna paka ambaye anakuwa analia mchana, yani analia mchana, analia usiku, lakini yani sijawahi kumuona huyo paka, lakini analia, anatoa sauti nzito, iwe ni mchana au ni usiku. Kwa hiyo huyo baba alikuwa yani kama alikuwa anajua mambo ambayo yanaendelea katikati yao. Kwa hiyo akasema huyu baba atanieleza. Akatoka pale kwa hasira huyu baba, akaenda kwa babake sasa mzazi, yani kwa babu yangu sasa kwenda, nikashangaa anamsema, we baba, we sijui nini, kwa akawa anamsema kweli. Kwa hiyo kitendo cha babu kutoka kule aliko kuja pale ambapo mimi nimelala, natetemeka kabisa, nimetandikiwa mkeka, nimelala. Akasema kwamba huyu inaonekana huyu hapa hajala tangu asubuhi, kwa hiyo ni njaa. Kwa hiyo huyu ni njaa hiyo, sio ugonjwa huo. Basi baada ya hapo baba, kitendo cha babu sasa kutoka pale kurudi kwenda kulala, mimi ile homa ikapotea kabisa na ikaisha kabisa. Na kwetu sisi inasemekana kwamba kama paka na bundi wakilia basi ni msiba. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya mimi kupona, paka na bundi walilia. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu Nilipona kwa namna hii, ni kwa neema ya Mungu na kwa neema yake, na sifa na utukufu ni kwake. Pamoja nayo pia nilikuwa naota sana ndoto za kupigwa. Utakuta nimewekwa kwenye chumba napigwa napigwa. Lakini pia zingine ndo hivyo nakandamizwa na majinamizi. Lakini pia kuna siku nakumbuka nimelala, kwa sababu mimi nilikuwa nalala kwenye makoldo, yaani nilikuwa nalala kwenye koldo hivi. Kama sio kwenye koldo basi nilikuwa nalala jikoni. Godoro langu mimi ilikuwa ni nilikuwa nachukua yale nani majani ya magomba ambayo ya migomba ambayo yaisha kauka tayari, nikawa nachukua naweka kwenye mifuko hii ya sulfate, nikishaweka nikishajaza vizuri nafunga vizuri, basi ndo ni godoro langu. Nikawa naweka jikoni nalala. Kama sio jikoni basi nikawa nalala kwenye koldo. Kwa hiyo hapo kwenye koldo kuna siku nashangaa naamka hivi kuna mtu amelala pembeni yangu, yupo uchi kabisa. Nikumgusa hivi kumgusa, nikasema wewe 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 kimya, wewe kimya. Kwa hakujibu chochote wala hakuongea chochote. Nikashangaa tu ananyanyuka, anaenda anafungua mlango chumbani, anaingia chumbani kwenda kulala. Basi kwa hiyo baada ya hapo sasa huyo babangu akaniambia, wewe mbona unateseka sana? Basi uingie ulokole, maana nakuona unateseka sana, nakuona maisha yako yaani unahangaika sana. Kwa hiyo mimi kule nilikuwa nikikaa mchana nakaa nawaza usiku, hivi usiku nitakaaje mpaka niamke kesho? Yaani hivi kweli usiku nitashinda kweli, nitanani vizuri kweli ili niamke kesho kweli? Kwa hiyo unakuwa tu unawaza hivi usiku nitalalaje leo? Kwa hiyo babangu akaniambia basi ingia ulokole. Nikasema baba basi sawa. Kwa hiyo nilivyoingia ulokole babu yangu nikashangaa akawa ananichukia sana. Nikipita tu pembeni anatema na mate na niangalia anatema na mate kabisa. Na nilikuwa nikiota ndoto kulikuwa na kama kinyumba fulani kinakuja kinanificha ndani. Kinanificha ndani chenye pembe nne. Kwa hiyo nikawa namshukuru Mungu kwa namna hiyo. Lakini pia baada ya hapo kuna huyu mama akawa anatafuta binti wa kwenda kufanya kazi za ndani. Akatafuta binti mwenye heshima, binti mstaarabu, binti ambaye ataweza kuvumilia mambo ya kuishi kwa watu. Basi akaja kwangu akaniomba kwamba naomba uende uje kufanya kazi Songea. Nikasema sawa, lakini babangu alikataa kwa sababu baada ya kuona kwamba mimi ndo msaada kila kitu pale nyumbani. Ila baada ya muda basi ikabidi tu akubali. Lakini akasema kwamba huko unakoenda basi hiyo hela ambayo utakuwa unapewa kwa mwezi usiichukue wewe mpaka mimi niwe nakuja huko, mimi ndo nitaamua nikugawie kiasi gani. Kwa hiyo usichukue hela kwa huyo bosi wako. Mimi ndo nitahakikisha nakugawia mimi hela kiasi gani. Kwa hiyo nakumbuka natoka nyumbani sikuwa hata na nguo hata ya ndani. Ninavyoongea nguo ya ndani naamini kila mtu anaelewa, sikuwa na nguo hata ya ndani. Kwa hiyo nakumbuka tu nilikuwa na hii sketi ambayo nilishona mimi mwenyewe baada ya kuingia ulokole nikawa naimba kwaya. Kwa hiyo nilikuwa tu na hiyo sketi tu peke yake. Huko juu hiyo nani ma t-shirt nini nilikuwa ni ya kuazima. Kwa hiyo basi huyo mama baada ya kuona hivyo nina sketi tu, basi ikabidi achukue nani yake, akachukua na blouse yake akanipatia nikavaa. Lakini pia sikuwa na nguo hata ya ndani na hata viatu sikuwa navyo, kwa akanipatia. Basi tukaanza safari kwenda Songea. Lakini kabla hatujafika Songea, huyo mtoto wa huyo mama sasa akaniambia, kwa sababu mimi nilikuwa bado hata kwenye kuvunja ungo bado nilikuwa sijavunja ungo, naenda kufanya kazi za ndani sijavunja ungo. Kwa hiyo huyo na sikuwahi kabisa kujua yani mwanamke anapitia vitu gani, sikuwahi kujua kwa sababu hata hivyo shuleni kwenyewe nilikuwa ni kwamba nilikuwa siendi muda mwingine, ndio hivyo kuishi na mama wa kambo anakuambia hamna kwenda shuleni, basi kwa sikujua mambo mengi kuhusiana na mtoto wa kike. Kwa hiyo huyo dada akaniambia, wewe umesikia huko unakoenda huko kufanya kazi sawa, ukiona tu damu, ukiona tu yani ukiona dalili yote ile kwenye mwili wako, ukiona tu damu ujue una mimba. Ukiona tu damu ujue una mimba. Kwa na mimi akili yangu sikuwa na akili kwamba imekomaa kwamba kusema kwamba labda nikajua mimba inakuja tu kwa yani inakuja tu hivyo hivyo. Basi na mimi nikasema sawa. Kwa nimetoka pale nimeenda kwa huyo bosi Songea kufanya kazi. Nimekuja pale, huyo bosi alikuwa mkali kweli yani. Huyo bosi alikuwa mkali sana.
Na kweli babangu alikuwa anakuja anachukua hela, lakini pia hata hivyo mshahara wenyewe haukuwa mkubwa. Mshahara wenyewe nilikuwa nalipwa 10,000 kwa mwezi. Kwa hiyo baba alikuwa anakuja anachukua hela anaondoka, lakini pia muda mwingine huyo bosi ananipatia hizo hela mimi mwenyewe. Kwa hiyo baada akishanipatia hela mimi mwenyewe nikawa nanunua samaki, nanunua dagaa, nauza, lakini hela nikawa sipati faida, Basi ikanibidi niache. Kuanzisha mtaji wa maandazi pia nikawa sipati faida. Mara nikawa naota namuota mama yangu ameshika kwenye shavu hivi ananiangalia, macho mekundu, yani inaonekana kama anaumia fulani. Kwa hiyo sasa hiyo ndoto nikaota kama mara mbili. Mara pili nikawa naota nambembeleza mie amelala kitandani analia nambembeleza. Kwa hiyo basi ikanibidi nimwambie yule mama ambaye alikuja nyumbani kuniambia kwamba twende ukafanye kazi sehemu fulani. Nilipomwambia akaniambia basi twende kwa mganga. Basi nikatii kwa sababu nilikuwa bado ni mdogo, akili ndo hivyo haikuwepo nani, akili haikuwepo ya ukomavu. Kwa hiyo tukaenda kwa mganga, kuja huko kwa mganga unalipia 1000. Kwa hiyo akaniambia kwamba wewe ni shida yako ni kwamba hujaenda kumwaga mama yako, hujawahi kumtembelea. Na ni kweli nilikuwa sijawahi tangu alivyozikwa, kwa sababu tulikuwa wadogo, hata hivyo akili hatukuwa nayo, hatukuwahi kwenda kwenye kaburi la mama. Kwa hiyo akaniambia hujamuaga mama yako. Nikasema sawa. Kwa akanipatia pale madawa mengine ameandika kwenye rangi nyekundu kwenye karatasi, ananiambia ukaloweke, nyingine unywe, nyingine umwaga. Kwa hiyo nikawa nafuata hivyo mganga alivyokuwa anasema. Kwa hiyo nikawa naenda mara kama yani mara nyingi nyingi nikawa naenda kwa mganga. Nikiona tu chochote kumuota mama nikawa naenda. Nikawa naenda kwa kulipa kwa shilingi 1000. Kwa hiyo basi nikawa naendelea kuishi kwa namna hiyo. Nakumbuka pia maisha hapo. Sasa nakumbuka nilivyokuwa naendelea kuishi hapo, baba mkali. Kwa hiyo nilikuwa nikimuomba tu labda kama ni mboga labda imeisha au unga umeisha, akawa ananipita tu hivi kama hanioni. Namwambia baba samahani, mboga imeisha au unga umeisha, ananipita tu. Basi mimi ikanibidi nijiongeze, nikalima mboga, nikapanda nyanya, nikapanda vitunguu, nikapanda mboga mboga ambazo hizi zikanisaidia hata nikimuomba nani hela nini, nikimuomba labda chakula au nini kimeisha, asiponipa basi nachuma hivyo ambavyo nimepanda mwenyewe napika. Lakini pia kwa habari ya unga nikawa naenda nalipia pumba au nalipia mahindi. Mwisho siku akawa anasema kwamba mimi mwizi, namuibia mahindi yake, namuibia sijui nini. Basi nikawa naendelea kuishi kwa namna hiyo. Lakini pia nakumbuka kulikuwa na mpangaji hapo kwenye hiyo nyumba ambayo nilikuwa naishi. Kwa hiyo mpangaji akaniambia basi kuna lotion fulani hivi ambayo natamani tununue, inang'arisha, ni ipo vizuri sana, tuchangishane, inauzwa 5,000. Nikasema sawa, kwa kuwa sisi wa vijijini tumetoka kwa hata hatuna maarifa yote ya mambo ya kujichubua ya nini, basi na mimi nikasema sawa. Haya, akasema tunachangishana 2500, 2500. Nikasema sawa. Nikampa 2500 naye akaongeza 2500 akaenda kununua hiyo lotion. Kumbe hiyo lotion ilikuwa ni Carolight, na mimi hata nilikuwa sijui, nimetoka huko kijijini, sijui mambo ya kujichubua na madawa ya kujichubua siyajui. Basi akaenda akanunua, akapunguza mengine akanipatia. Mimi kuendelea kupaka nikajishangaa, mbona anabadilika, mbona kama anakuwa mwekundu. Basi ni uzuri pale nilipokuwa nafanya kazi, wale niliokuwa nawafanyia kazi walikuwa ni watu wazima, kaka zangu wapo sekondari, wengine chuo. Kwa wakawa wananiambia, wewe mbona rangi yako ni nzuri sana, mbona kwa nini unajichubua? Nikasema kumbe ninajichubua, nilikuwa sijui. Kumbe ninajichubua. Basi ikanibidi niache hiyo lotion. Kwa tangu siku hiyo nikawa naogopa lotion. Tena hiyo Carolight ndo nikaiclaim sana mpaka leo, yani naiogopa, yani naogopa mambo ya lotion. Nikasema kumbe kuku mgeni hakosi kamba miguuni. Nikasema kumbe basi nikajifunza hivyo kwa habari ya elimu kutoka kwenye maisha ya kijijini mpaka mjini. Kwa hiyo lakini pia nakumbuka kuna siku nilikuwa nafanya, nimeamka asubuhi ni deki Sasa kudeki nikashangaa mbona kuna hali fulani ambayo naiona ipo tofauti. Nikashangaa nikasema au pengine kuna labda nimejikata pengine. Nikaenda kitandani kutafuta kama kuna kiwembe au kama kuna sindano, labda pengine au kuna sindano ambayo nimejikata au nimejichoma. Kuangalia hivi sioni sindano. Kudeki hivi nikashangaa mbona naona kama kuna hali ambayo sio kwenye mwili wangu, kuna mabadiliko fulani ambayo mimi hayajawahi kutokea kwenye mwili wangu. Nikashangaa sana. Lakini sasa nikaenda bafuni kuangalia, kujiangalia, nikasema mbona sielewi kinachoendelea. Basi baada hapo papo akili ikaruka. Ilivyoruka hiyo akili nikakumbuka yule dada ambaye aliniambia kwamba ukiona damu ujue wewe ni una mimba. Nikasema kwa mimi akili yangu nikajua kwamba mimba inakuja tu hivyo hivyo.